Yote. Aha. Kwa hiyo ni bahati nzuri tunaonana kwa sababu tunakuwa tunasikilizana wakati mwingine majina, lakini wenzetu hawa si mnao masaa yote. Tunapenda kushukuru ushirikiano huu mnaouonyesha kwa kazi tunazozifanya. Hizi kazi ningependa kusema tu kwamba hizi ni kazi za kwetu, kwa maana nyinyi, si ndio? Ni kazi zenu. Kama mnaona tunachojaribu kufanya kinaleta maana, basi tukifanye. Mnapoona kwamba akileti maana, msiache kufanya, mshauri kipi cha maana ndio tufanye nini, tukifanye. Lakini kwa kuwepo hapa na hasa ninapowaona akina bibi zangu hao, lazima niwape mkono wa pekee wa kutambua uwepo wao. Kuna mwingine ambaye nimemnyima mkono kwa sababu nimembagua kwa hawa wazee. Ni staili yao eti.
Lakini wanasema kuna wazee wa kiume na wazee wa kike.
Ehe.
Sasa Bernardo kule na
Sasa mimi napenda tu hatupendi kuchukua muda mrefu wa maongezi. Tuna nyinyi hapa, alafu kuna wenzenu kule wapi? Buturage, lakini pia kuna pale Kabirizi. Wote tunataka kufika. Mgeni wetu anapenda kuona kinachofanyika, mnakionaje, na kama mna mawazo yoyote mnayotaka kumweleza kuhusu shughuli zetu za mradi, karibuni. Sawa sawa. Sasa mimi ningeomba tu kwanza tuangalie haya tupate maelezo mazuri, alafu tuje tusikilize hii baadaye, kama mtaniruhusu. Kwa sababu tunataka muda mkubwa zaidi kuangalia hizi kazi. Tukishazimaliza sasa, kama tuna nafasi tunasikiliza.
Utambulisho kwa makundi tu.
Hiyo haina neno. Lazima mgeni ajue ameongea na nani. Utambulisho upo, lakini tukimaliza sasa tuingie kwenye hizi shughuli. Haya mengine yaliyoko hapa kama yanaweza na yenyewe au yakaisha, kwa sababu mwishowe utayaacha hapa yata. Tukimaliza ndio sasa tupate nafasi tuangalie, tusikilize nani shairi, si ndio? Na kitu kingine kitakachokuwepo. Karibuni.
Eka 4. Ni eka 4 ikiwemo hapa unavyoona na upandaji miti nitakavyokuonyesha, kusudi tuweze kuweka huu msitu uendelee kuwa wa asili. Tunapanda na maji yaendelee kuwepo. Tumepanda miti ambayo itaendelea kufanya maji yaendelee kuwepo, lakini hapo hapo tukaelimisha jamii kusudi jamii iweze kupanda miti kule kwenye maeneo tulivyokuwa tunapanda, waendelee kupanda miti kusudi wasije hapa kukata miti kwa ajili ya kuni. Kwa hiyo na jamii imeshaanza kupanda miti kwenye mashamba yao. Sasa sisi kama wana vikundi, sisi wanatambi, tunalolifanya ni kuhakikisha tunalinda haya maeneo tuliyo baini, tuliyochagua kwa ajili ya mradi huo. Tunaangalia mtu akija kukata mti, tunachokifanya ni kupanda, na hapa tumeshapanda miti ya paini 800.
Na
Moja moja. Unachukua moja moja.
Moja moja.
Eh,
Oh, hivi eh?
Zote kwa pamoja.
Na mimi niletee bocha wako.
Mrangi Nestori ya Nestori yapo nyumba kwa kanyu. Eh.
Karibu karibu.
Ameshanipa.
Eh.
Eh, wakora.
Na
Good.
Bra.
Maana tukawapa hivi ambavyo havijapikwa, mtapika nyie wenyewe huko. Kwa hiyo tunaomba upokee zawadi zetu hizi.
Asante kabisa.
Kuhusu viazi,
Nini viazi?
Viazi vitamu.
Ah, angalia ile paipai.
Mm.
Ningesema kidogo ama?
Yeah.
William, wameshaanza kutoa kidogo sasa, wanataka kukuonyesha.
Yes. Oh, inatoka hapa kweli.
Kuhusu viazi vitamu, hii ni kujivunia kwamba elimu imetuingia vizuri.
Aha, aha.
Sasa wakati tumeboresha haya yakazaa hiki, unaona bado hatujavuna mpaka mwezi wa sita huko, lakini hii itakuja kunenepa zaidi kuliko hapo. Kwa hiyo haya ni matunda ya walimu wetu wakati wakitufundisha ukingaji maji, uhifadhi wa ardhi, uzuiaji wa mmomonyoko. Haya ndiyo matunda.
Asante kabisa.
Hii.
Zikuitezi. TBC.
Nisamehe, lakini ningependa kweli kuwarudishia asante sana kwa hii, lakini si hii peke yake. Nafikiri leo nimeshapata baraka tatu ama tuseme zawadi tatu. Zawadi ya kwanza ni hii viatu gumboots kutoka mwenzangu, asante sana ndugu. Lakini maana yake kama hapa ilikuwa hakuna udongo, singehitaji hii, ningekuja tu na patapatea ama miguu tu peke yake, ingekuwa kama kafu tuseme, lakini bado hapa kuna ardhi, kuna udongo, na hii ni kitu ya maana sana. Zawadi ya pili ama baraka ya pili ndio ni hii, ni mavuno kutoka kazi yenu, na hii kweli ni kitu ya maana. Zawadi ya tatu ama baraka ya tatu nafikiri ni kubwa kuliko ile nyingine mbili, ni kuona kazi yenu, na ni ya kila mtu, ni kila mtu, ni ya wananchi wenyewe, hizi vikundi ya Farmer Field Schools, ni ya wataalamu, ni ya kila mtu hapa. Nafikiri mnaungana mikono, mnafanya kazi pamoja. Kweli ni kitu ya maana kabisa, na ninaona kwamba inatoa mavuno, lakini pia inazuia mmomonyoko wa udongo asiende mtoni, asiende kwa Kagera, asiende kwa Lake Victoria, asiende kwa Nile River, asiende mpaka Egypt. Na hii kweli ni kitu ya maana kabisa. Ningependa kurudia kwa baraka ya kwanza, zawadi ya kwanza, hizi viatu, hizi gumboots, hizi nitaja hapa. Kwa sababu gani? Kwa sababu siwezi kubeba kwa ndege, ma Lakini natumia sasa lugha nyingine, ninachanganya lugha nyingine. Lakini nitaja hapa kwa sababu ninataka kurudi, ninataka kuvaa hizi gumboots tena na kutembea.
Au muwe huku tuangalie na hapo. Tusiwe kwenye mgongo wa mtu. Wamesema hawasikaji, lakini
Tungependa kwenda moja kwa moja kwenye biashara hii.
jamani, tunawashukuruni kwa kutusubiri. Mambo yalikuwa mengi huko, kama hivi mlivyopendeza na kule walipendeza, mambo yakawa mazuri zaidi, tukapitia kwenye mashamba na ndio maana naona tumefika tumechelewa kidogo kadogo. Ndio sasa nachukua fursa hii kuwakaribisheni wageni wote mliokuja. Karibu sana mwenyekiti, karibu coordinator, karibu wote, sitawataja kwa majina au kwa vyeo, wana vikundi na nyie karibuni. Sasa nachukua fursa hii kumkaribisha afisa mtendaji, naomba usogee. Lakini ni kabla hatujafungua, lakini mtendaji awakaribishe wageni kwenye himaya yake, mtendaji wa kijiji.
Nachukua nafasi hii kuwakaribisheni, karibu sana. Sitaki kupoteza wakati kulingana na tupo nje kidogo ya muda kama tulivyokuwa tumekubaliana. Kwa hiyo nakukaribisheni, karibu sana, jisikie nyumbani, naomba tuendelee.
Na kabla hatujafungua kwenye kanuni za mashamba, nafikiri mnaziona hapo kanuni zetu ziko hapo.